Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuwashukuru viongozi wetu wa uga na ukumbi huu wa kimataifa Shadhili News, na kiongozi wetu mkuu hapa ni Sheikh Said Sidi Khamis Lodi. Kwa hakika tunapata fawaid na durar kupitia mashekhe waliomo ndani ya grupu hili, nami nimeombwa kuzungumza kutabaruku, laalla Allah an yulhiqani bi khairi aljamaa, amin rabbal alamin. Naam, tuko mwishoni mwa mwezi wa Muharram na miezi mitukufu hii yamalizika, tena kutakuwa na gap kubwa katikati yake miezi minne mitano, na hii ikijulisha ni kufahamisha kuwa wakati huu tutatoka katika miezi hii ya ibada tuingia katika miezi ya kumsifu Mtume, ili wale wanaompenda Mtume wapate faragha kubwa ya kumshughulikia Mtume katika mawalidi, katika kuitana, katika hafalati. Lau ingelikuwa mwezi wa Dhulhijja ukatikati ya miezi hii ya Rabiul Awwal, basi tungekuwa hatupata faragha. Sizungumzi haya ili tuzungumza kuhusu mwezi wa Rabiul Awwal, lakini twafahamisha kuwa hii miezi mitukufu imemalizika, na katika mambo ambayo kwamba yamezungumzwa sana ni masala tu ya hijra, na nami nimegusiwa niyaguse haya kwa kufuata ishara. Mwenyezi Mungu atupatie kauli thabit na jalie ni wenye kuzungumza ya sawa. Kwa hakika nimesikia bwana mmoja akizungumza juzi katika hawa ndugu zetu ambao kwamba ni mashia wenye chuki na masahaba, akisema lile neno thani ithnaini kwenye Qur'ani haina maana isipokuwa tu ni kufahamisha adadi ya watu wawili ndani ya pango. Lakini tuambie kwanza kwenye Qur'ani, kullu lafdhin lahu iha, kila lafdhi ina maana ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, bali si maana, ina maani. Inategemea yule mwenye kutaamak katika buhuri na katika hizi durar, wakaingia kutoa na kutadabbar, wakapata kitu kipya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema thani ithnaini hakumaanisha tu ni adadi ya watu wawili. Ukiangalia lafdhi yenyewe kwanza hakusema awwalu ithnaini au hakusema thani alwahidi, lakini amesema thani ithnaini. Wanazuoni tuambie inapotumika neno kama hili thalithu thalatha au rabi'u arba'a, ina maana kila mmoja ana sifa ya mwingineo, maana sifa zao zimekamilika kiasi ya kuwa kila mmoja anaweza kusimama makamu ya mwenziwe. Lakini akisema awwalu ithnaini ama thalithu ithnaini au rabi'u thalatha, hapa itakuwa kila mmoja ana sifa zake tofauti na wengineo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wathaminuhum kalbuhum, kwa ina maana kalb hayuko katika level ya wale wengine. Naam, thani ithnaini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hili amemaanisha mengi sana. Wanazuoni pia wasema kuna ishara ya kuwa ndio thani ithnaini Sayyidina Bakr atakuwa ni khalifa, yani baada ya mtume yeye ndio atakuwa ni khalifa. Sasa ukiangalia kuthibitisha hili utaona ili silsila itakayofuatiza kwa tutakayozungumza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mtu wa kwanza kusilimu au Muislamu wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi thani ithnaini ni Sayyidina Bakar, mtu wa pili kusilimu ni Sayyidina Bakar. Naam, tutakuja kuzungumza na Khadija, Sayyidina Ali na Zaid bin Harith. Lakini kwanza kabisa tufahamu mtume ni awwalul muslimin. Mwenyezi Mungu anatuambia qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yeye ndio muislamu wa kwanza, na aliyesilimu wa pili ni Sayyidina Abubakar baada ya mtume, na ukitaka baada ya Khadija basi anakuwa ni thani ya mtume Sayyidina Abubakar. Lakini tukizungumza kwa deep ndani, aliyesilimu kwa maana ya Uislamu wa kuwa unao hadhi zaidi na unaowatambulika zaidi kwa kuwa ndio Muislamu wa kwanza ni Sayyidina Abubakar, kwa sababu Sayyidina Khadija ilikuwa ni mke wa mtume, atamfuata mtume. Sayyidina Ali akilelewa na mtume ni mtoto wake, ni kama mtoto wake, atamfuata mtume. Zaid bin Harith alikuwa ni maula wake, kwa hiyo atamfuata mtume. Lakini Sayyidina Abubakar ni mtu rajulun mustaqillun tajirun, na ilikuwa ana shakhsia bariza katika kaume, katika watu wake, akijulikana ni mtu ni ana maarifatul ansabi wal ahsab na mengineo. Kwa hiyo kule Sayyidina Abubakar kusilimu bila ya kusema lolote, sharafu yake inazidi kuwashinda wengine. Kwa hiyo ni thani ithnain, ay thani man aslama.
Thani ithnaini si katika hilo peke yake, lakini thani ya man anfaqa fi sabilillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza mengi sana katika Mwenyezi Mungu sayajannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, ni Sayyidina Abubakar. Na ukifuatiliza ayat na ahadith zinazozungumza kuhusu masala ya kutoa infaq, hakuna aliyetoa katika maswahaba kama Sayyidina Abubakar, bali alitoa mpaka mali yake yote. Thani ithnaini fi da'wa, wa kwanza aliyekuwa dai ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wa pili thani ithnaini aliyoita watu katika Uislamu wakasilimu wale jumla al-ashara al-mubashirina bil janna ni yeye, kina Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awam, Abu Ubaid al-Jarrah wa Talha, yani sita katika wale mubashirin bil janna aliyosilimisha yeye. Na subhanallah, lau ukifuatilizia wale waliosilimu baada yake ni wengi tu chini ya mkono wa Sayyidina Abubakar. Kwa hiyo yeye ndio alikuwa ni thani ad-da'i wa pili katika baada ya Mtume sallam. Thani ithnaini, sehemu ya pointi ya nne ya kuonyesha alikuwa ni thani ithnaini katika kila kitu, basi mpaka katika masaili ya kielimu na masala ya mashakili, ikiwa mtu akija kwa Mtume akiulizia baadhi ya mashakil au akiwa na haja, basi ikiwa hayupo Mtume, Mtume asema mfuateni Abubakar. Alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akamwambia rudi, akamuuliza araaita in jitu falam ajidka kaannaha taqul almaut, yani pengine ukiwa umefariki, nasallallahu alafia salama. Mtume akamwambia in lam tajidini fati Aba Bakr, rawahu al-Bukhari, ukinikosa mimi basi wewe Sayyidina Bakr. Kwa hiyo kana thani ithnaini hata fi almasail wa fi na katika masail mengineo. Hata ndio pale Mtume sallam safari moja akatoa khutba akasema, inna abdan khayyarahu Allahu azza wa jalla baina ad-dunya wa baina ma indahu fakhtara dhalika al-abdu ma inda Allah fabaka Abu Bakr wa qala fadaynaka biabaina wa ummahatina فعجبنا له وقال الناس انظروا إلى هذا الشيخ يقول الرسول صلى الله عليه وسلم عن عبد خيره الله وهو يقول فديناك. Yani Mtume alitoa khutba kisha akasema mmoja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amekhairisha baina kuchagua dunia na kuelekea kwake, akachagua kuelekea kwake. Sayyidina Bakar akaanza kulia. Maswahaba wengine wakawa huyu ana nini? Mtume anaeleza habari nyingine na huyu naye anasema kitu kingine. Abu Dharr au ni Abi Sa'id al-Khudri asema fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa al-mukhayyaru wa kana Abu Bakar a'lamuna. Sayyidina Mtume ndio alikuwa alichaguliwa na Sayyidina Bakar akafahamu kuwa hapa ndio alikusudiwa ni Mtume, ndio wa kwanza aliyefahamu, kuonesha alikuwa ni a'lam, ni fahamu zaidi. Kana ahlamuna. Thani ithnaini, si katika hilo tu, thani ithnaini katika hijra, idh akhrajahu alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu anasema lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju, na hakuna aliyotolewa kwa mali yake na kila kitu chake akawa mtu wa kwanza kama Sayyidina Bakar. Thani ithnaini katika ghar, idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Thani ithnaini fi nusra illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, hatta qala Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kuna dalalatu ishara fi itabillahi li jamii ashabi rasulillah. Hapa kuna dalala ya ishara ya kuonesha Mwenyezi Mungu amewafanyia itabu masahaba wote isipokuwa Sayyidina Abubakar, kwa sababu kana thani fi nusra, alikuwa ni wa pili katika kunusuriwa. Yani aya sema kama hamtomnusuru mtume basi Mwenyezi Mungu ashamnusuru. Sasa asema wale walioambiwa khitabu hii itawafikia watu wote wasiokuwa ndani ya ghar Thawr isipokuwa mtume na Sayyidina Abubakar. Kwa hiyo alikuwa thani ithnaini katika kutolewa katika hii khitab ya itab. Thani ithnaini hata fil ma'iyya, katika umaiya alikuwa na umaiya sampuli ya peke yake. Maiya kuna aina tatu, kuna maiyatul ihata ya watu wote, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Maiya ya pili maiyatun nusra ya waumini, inna Allaha ma'as sabirin. Maiya ya tatu ni maiya ya mitume, inna ma'iya rabbi sayahdin, inni ma'akuma asma'u wa ara. Mwenyezi Mungu asema kwa ulisani ya Mtume Muhammad sallam, inna Allaha ma'ana. Hapa Sayyidina Bakar akaingia katika maiya ya khususi al-khususi. Kwa hiyo utaona thani ithnaini mpaka katika maia hakuna aliyopata katika masahaba baada ya mtume isipokuwa ni Sayyidina Bakar, fahuwa thania fil maiya. Thania ithnaini hata fil julusi, Mtume sallallahu alayhi wasallam kikaa pahali, basi mtu wa pili tu wa thania ithnaini kana Sayyidina Bakar bijanibi. Thania ithnaini hata siku ya Yawm Badr fil arish lam yakun ma'ahu sallallahu alayhi wasallam illa Sayyidina Bakar as-Siddiq.
Siku ya Badr hapo inasemekana maswahaba waliuliza ni nani atakayekaa na mtume kumlinda mtume. Saidina Ali asema watu wote walinyamaza, lakini Saidina Bakar alitoa upanga akasema mimi hapa nitakaa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana thani ithnaini hatta fi yawmi Badr fi al-Arish, thani ithnaini hatta fi irdha illahi, mpaka katika Mwenyezi Mungu kuwaridhisha waja wake. Hakuna aliyepata ridha baada ya mtume kama Saidina Bakar, kwa sababu mtume aliambiwa wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume Saidina Ali, Saidina Bakar Siddiq, alladhi yuti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yardha, wala sawfa yardha. Kama kuwa mtume wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, hii khitab hakuna aliyepata baada ya mtume isipokuwa ni Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. Hata fi hadithati al-Isra wal Mi'raj, hata katika suala la Isra wal Mi'raj hakuna aliyemsadikisha mtume wa kwanza baada ya mtume isipokuwa ni Sayyidina Bakar. Walipokwenda wale makafiri kumuuliza, mtu wako rafiki yako leo adai amekwenda Isra, amekwenda mpaka wapi? Usiria bihi ila Bait al-Maqdis. Akasema in kana qala faqad sadaqa, ikiwa amesema hivyo faqad sadaqa. Yani hata hakuwa na kwenda kumuuliza, je, mtume wewe ndio umesema maneno hayo? Ikiwa amesema hivyo basi asema kweli basi. Fasummiya siddiq walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi. Unaona hata kwenye Qur'ani akawa yeye ndio wasaddaqa bihi, ndio wa pili kusadikisha. Walladhi jaa bisidqi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasaddaqa bihi ni Sayyidina Bakar, fahuwa thani ithnaini hatta fi sidqi, thani ithnaini katika kukubali habari ya Isra na Miraj, thani ithnaini hatta fi al-imama, falam yaum ahadun ba'da rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi biamrihi illa Abu Bakar. Hakuna aliyeswalisha katika uhai wake kwa amri ya mtume. Waweza kuwa wengine wameswalisha, lakini kwa amri ya mtume katika msikiti wake isipokuwa Sayyidina Bakar. Kwa hiyo thani ithnaini ay fil imama, fakana thanihi fil imama, ay baada ya mtume katika kuwa imamu ni yeye mtume Sayyidina Bakar. Thani ithnaini hata fi wafati, hata katika kufariki kwake Sayyidina Abu Bakar as-Siddiqi alikuwa, lakini kabla ya kufariki kwake kwanza alikuwa yeye ndio al-khalifa, thani ithnaini fi al-khilafa. Na al-khalifa la yakunu illa alladhi yati ba'dahu mubasharatan, yani Sayyidina Uthman hawezi kuwa ni khalifa wa mtume, atakuwa ni amir, kwa sababu khalifa Sayyidina Uthman atakuwa ni khalifa wa Sayyidina Umar, Sayyidina Umar atakuwa ni khalifa wa Sayyidina Bakar, lakini Sayyidina Bakar ni peke yake anakuwa khalifa wa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye alikuja tau ba'dahu mubasharatan, na ndio maana ikawa ni khalifa. Hakuna sahabi anaitwa khalifa Rasulullah isipokuwa Sayyidina Bakar, kwa sababu yeye ni thani ithnaini. Thani ithnaini mpaka katika kufa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki na umruhu 63, na yeye amefariki ikiwa na umri wa miaka 63. Thani ithnaini mpaka kuzikwa kwake Sayyidina Abubakar Siddiqi, baada ya kuzikwa mtume pale alipofariki, basi fakana thanihi, pale alipozikwa mtume yeye ndio akawa ni wa pili wake sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na haya ni machache, na lau si wakati pengine tungeendelea. Mwenyezi Mungu tumuomba atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, na samahani kwa itala.